Karibu.
Kwa majina naitwa Gabriel Chiseo, ni afisa uhusiano wa Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Kaskazini KCMC. Kama ambavyo mnajua, tumekuwa tukijihusisha sana na masuala ya afya kwenye ukanda wa kaskazini, na kama ambavyo taratibu zimekuwa zikizungumzwa kwenye upande wa homa ya ini, ni ugonjwa ambao unatajwa sana, wakati wengine wananchi wanakosa uelewa wa namna ya homa ya ini ulivyo, kama ambavyo madaktari wetu wamekuwa wakizungumza namna ya homa ya ini ilivyo. Ni kweli ni changamoto, na sisi kama hospitali tumeiona ni changamoto kwa sababu tunakuwa tunapokea wagonjwa wakiwa kwenye hatua za mwisho au hatua hatarishi kabisa. Wakati mwingine si vema sana kusema, lakini tunawapokea wagonjwa kwenye hatua ya kufariki ama kufa. Kwa hivyo sisi kama hospitali kazi yetu kubwa sana ni kutoa elimu, lakini sio tu kutoa elimu peke yake, kutoa matibabu, lakini na kufanya uchunguzi. Kwa hivyo kwa kushirikiana na ofisi ya mganga mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro kwenye maadhimisho ya siku ya homa ya ini duniani, hospitali tumeamua kufanya uchunguzi kwa wananchi, kwa wateja ambao wamekuwa wakija KCMC, lakini kwa jamii nzima ambayo kwenye ukanda wa kaskazini siku ya tarehe 28 ya asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo tutafanya upimaji huu, na huu upimaji huu kwa kweli kama ambavyo tumesema tunashirikiana na ofisi ya mganga mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, tutaufanya bure bila malipo yote. Kwa hivyo niwaombe sana wakazi wa kanda ya kaskazini, Kilimanjaro na viunga vyake waweze kufika siku ya Jumatatu tarehe 28 mbele ya hospitali ya KCMC. Kutakuwa kuna mabanda ama mahema ambayo watu wetu wa kutolea huduma watakuwa wakitoa uchunguzi huo, watakuwa wakifanya uchunguzi huo wa homa ya ini. Niwaombe sana, sisi kama hospitali tunasema tena na tunasema tena, hili tatizo lipo na kwenye ukanda kama ambavyo madaktari wamezungumza, hususani daktari bingwa wa magonjwa ya ndani Dr. Elichilia Shao amezungumzia hili swala upande wa takwimu. Ni kweli tatizo lipo kwenye ukanda wa kaskazini, na kama sisi hospitali ni ishara ama indicator moja ambayo inaonyesha hili tatizo lipo. Hawa wagonjwa tunawapokea na ni kweli wapo, lakini kama ambavyo madaktari wetu wamelizungumzia hili sana, ukifanya vipimo ukajua hali yako mapema, ukaanza matibabu ama ukapata chanjo, unakuwa uko salama. Na tumesema kwamba mtaji wa mtu yoyote yule ni afya. Kuwa na afya bora ni mtaji wako mkubwa sana kwenye maisha na ni nguvu kazi yako ya kukuingizia kipato kila siku. Kwa hivyo niwaombe sana, tutakuwa tuna hilo zoezi la siku moja, na niwaombe sana wakazi wa kanda kaskazini hususan mkoa wa Kilimanjaro wajitokeze kwa wingi hiyo siku ya tarehe 28 Jumatatu kwa ajili ya upimaji huu ambao ni wa hiari, lakini niwaombe waweze kushiriki kwa sababu hospitali kushirikiana na ofisi ya mganga mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro tutafanya hivi vipimo bure kabisa bila kulipia gharama yoyote, na ni mbele ya hospitali ya KCMC.